Kimbo-Matangini katika eneo bunge la Juja katika kaunti ya Kiambu wanakabiliwa na changamoto kutokana na miundombinu duni ya barabara yao kuu ya kilomita 6, wakitaka serikali kuingilia kati suala hili. Mwakilishi wa wadi ya eneo hilo Moses Munana amesema kuwa mradi wa awali ulilenga kuondoa kero za usafiri na kuendeleza shughuli za kiuchumi, huku akimlaumu mkandarasi kwa kufanya kazi duni, hali iliyosababisha barabara kuanza kudorora mapema. Aidha, wakazi wamezungumzia hatari wanazokabiliana nazo kila siku, hususan wanawake wajawazito ambao mara kadhaa wamelazimika kujifungua wakiwa barabarani kutokana na vikwazo vya usafiri. Wakazi hawa wanalaani mgongano wa madaraka kati ya serikali ya kaunti na ile ya kitaifa, na ambapo wametoa wito kwa pande zote mbili kuingilia kati ili barabara hiyo iweze kurekebishwa ipasavyo.
Kwanza kabisa ilikuwa ya lami, lakini ukiangalia sasa lami ilitoka. Watu wengi hata wamehama, tenants wamehama, watu wa bodaboda wamekasirika sana, watu wa tuktuk, lofa zilikuwa zinatoka hapa Nairobi zinakuja hapa, saa hizi zimeacha kuja na magari zingine akina Super Metro, si ni kweli? Lakini saa hizi hazikuji.
Hii barabara imekuwa hata kitu shock, hizi shock za pikipiki hazikai. Tunabadilisha kila mwezi kila mwezi. Mafuta ndio alikataa kuangusha, alafu bado barabara wataki kutuundia. Biashara nayo iko chini, unapata kama hao wamefunga juu ya vumbi, watu wanashona viti wamefunga.
Pikipiki zetu zinaharibika, customer wanakataa kubebwa juu ya vumbi. Tuko na mashida mingi sana. So tunaomba kama mtaweza tusikiza, mtuundie barabara, tutashukuru sana.
Hata sisi wamama siku hizi watu wa nduthi ama tuktuk hatubebwi na tuktuk, hatubebwi na nduthi kwa sababu hii mashimo ni mingi sana. Sisi tunabebwa, tunagojea hata utu tumatatu tudogo ndio tunatubeba. Sisi wamama tumeumia sana juu ya hii barabara.